Peke yangu hata mtu wa 15 mnakaa. Mnakaa. Sogeni. Naambiaga bla bla nyingi, kideo hiki hapa. Mwisho wa siku sisi tunakuja tunapewa kadi nyekundu, tunacheza pungufu. Dakika 82, 83 Kichuya anachomoa, mechi inaisha 1-1. Lakini kwa hisani ya refari, kwa kubebwa mbeleko, si mbeleko hatuna. Tukakaa tukaja mechi ya pili. Mechi ya pili Yanga tena wanatangulia, goli sio goli. Wanawekewa tuta wanafunga. Tunarudi kipindi cha pili dakika 4 Besela Bukungu anapewa kadi nyekundu. Goli la kwanza anafunga Laudi Mavugo. Goli la pili anaenda kufunga Shiza Kichuya. Kwa maana hiyo Yanga mi kwangu bado. Bado. Yanga kwangu bado. Mimi na uhakika. Mimi na uhakika. Umeona? Mimi na uhakika sio apungue mchezaji mmoja, hata wapungue wawili Yanga mimi anifunge hata sare hatoi.
Bwana ntilie kahawa bwana.
Timu yangu mimi imekamilika. Unaona?
Mweke kahawa huko.
Timu yangu mimi imekamilika. Mimi ubashiri wangu wa kikosi changu.
Mpe kahawa Mweke kahawa.
Naweza nikakupangia kikosi ambacho kinaanza kesho. Kikosi kinachoanza kesho, mimi naweza nikakwambia kinachoanza. Umeona? Kikosi chetu cha kesho ndio kikosi cha maangamizi.
Mweke kahawa.
Umeona? Kikosi cha maangamizi.
Bana, hebu tulia bana.
Mimi kesho golini naanza na Aishi Manula. Aishi Manula ndio golikipa namba 1 kesho. Namba 2 anacheza Erasto Nyoni. 3 Mohamed Hussein Zimbwe Jeiala. 4 na 5 wenyewe wanasema ukuta wa Berlini. Method Mwanjali, Juko Murushidi. Uganda international player. Umeona? Katikati pale nina Jem Kotei, nina Jonas Gerald Mkude. Winga Shiza Kichuya, winga nina fundi Aluna Niyonzima Fabregas. Unaelewa? Juu pale nina John Bocco Rafaeli, alafu na Arnold Emmanuel Okwi. Yanga hawatoki. Mzigo nao, yoyote wa Yanga wanahitaji. Tunaweka 50,000 kwa 50,000 hapa. Popote tuweke.
Asante.
Na bima hizo mbili. Hiyo ya kwanza kufungana, ya pili mimi steka wangu ni Okwi kesho. Yanga yoyote yule aje steka yake ajibu. Mimi na uhakika Okwi anafunga. Tuweke tena 50,000 50. Steka wangu mimi anafunga kesho. Okwi wa Yanga aje aweke 50,000. Kama ajibu kesho anafunga. Yanga atakiwa ongee wa Yanga.
Kujibu. Sema
Wa Yanga hapo tunaendelea.
aje.
Bwana, mimi ni mshabiki wa Yanga alimaarufu Masaburi. Mechi ya kesho naitazama katika sura mbili. Sura ya kwanza, mechi ya kesho tutacheza katika mfumo wa kuupata ushindi.
Kuongea kwenyewe uwezi. Wewe kuongea kwenyewe uwezi.
Tunaingia uwanjani, lengo letu ni kupata ushindi, cha kwanza. Jambo la pili,
Tunaongelea dabi ya kesho. Dabi ya Kariakoo njoo hapa.
tunataka matokeo.
Eti njooni pale ofisini kwangu nani
Matokeo yatakayotufanya sisi tujitambe na tutoe sauti mtaani.
njoo huku. Povu la nini povu?
Lakini mimi sina cha kuongea kikubwa zaidi ya kusema mechi ya kesho tutakutana pale shamba la bibi.
Idi hayupo, Idi hawezi kuita. Umeona ndio anajua mpira shabiki wa Yanga wanaongea.
Ila watani wangu Simba, ninachowaambia kimoja, pale hakuna viti, kuna sakafu. Pale uendi, unaenda na gazeti lako hili unaweka chini, utakaa. Hakuna haja ya kuvunja viti pale, hakuna viti. Viti viko Itebo kule juu, kwa sisi tutakaa chini. Kwa hiyo wasishikwe na hasira zozote, otherwise wanaweza wakapigana wenyewe, lakini viti vyetu sisi hawataweza kutuvunjia kwa sababu watakaa kwenye sakafu.